Jamani, Valentine imeendaje huko? Au ndo vile ni waache tu? Au ndo kikubwa uzima, au sio? Jamani, tuendelee katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu hii ya Binti Tausi. Tuangalie je, nini kilijiri katika sehemu hii. Lakini kabla ya kusonga mbele, tujikumbushe pale ambapo tuliishia katika sehemu ya 14. Ni pale tuliona Mfalme Eugene ameshakutana na malkia wake huyu Mama Bagia, ambapo tulimwona Tausi akichomoka mbio mbio na kumfuata Eugene kwa kumrukia kifuani, Eugene akimdaka juu juu na kukumbatiana kwa nguvu sana, huku Tausi akipiga kelele, kijana! Hakika ile sauti ilisikika mbali kidogo. Jamani, hapo nadhani ndipo tulipoishia katika sehemu ya 14. Basi tusonge mbele katika sehemu yetu hii ya siku ya leo ambayo ni sehemu ya 15. Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Polisi na wapelelezi toka Mbogoland walifika ndani ya jengo moja kubwa la kifahari lenye magari kadhaa likiwepo Toyota Verossa ambalo walilitambua kuwa ndilo lililohusika kwenye uvamizi wa makumbusho ya Mbogoland. Na baada ya kujaribu kugonga mlango wa nyumba hiyo ili kumpata mmiliki wa gari hilo na kuona kuwa hakuna jibu zaidi ya sauti kubwa ya muziki, ndipo walipochukua jukumu la kuvunja mlango na kuingia ndani. Kwanza kabisa pale sebuleni walikutana na chupa kadhaa za pombe kali zikiwa chini ya sakafu zimezagaa sambamba na nguo za kike na za kiume, pea kadhaa ikiashiria kuwa ni nguo za watu zaidi ya wawili zikionekana kuzagaa pale sebuleni. Zingine zilionekana juu ya makochi, nyingine chini sakafuni mpaka juu ya meza, ikionyesha kuwa jana usiku kazi ya kutembezea na dudu ilianzia hapo sebuleni. Hapo polisi waligawana vyumba na kuvamia huku wakiwa na silaha zao mikononi. Wale walioingia chumbani kwa Jafari walimkuta bado akiwa kitandani amelala usingizi mzito kwa uchovu wa pombe za jana, na juu ya kitanda alicholalia pembeni yake kulikuwa na msichana mmoja. Wote, yani Jafari na msichana huyo, walikuwa watupu kabisa, hawakuwa na habari kama shuka limewatoka mwilini mwao. Hali hiyo haikuwa ndani ya chumba hiko peke yake, ilikuwa karibu vyumba vyote, sio kwa Job au Kadoda pekee, ni kwa wote waliokuwepo mle ndani, ikianza kazi ya kuwaamsha. Amka we pumbavu! Hakika kama ungekuwepo, nadhani kama sio kuumia roho basi ungevunjika mbavu kicheko. Maana wapo waliowatandika makofi ya kwenye makalio, wapo waliowamwagia maji. Yaani ungekuta mtu mmoja anaamshwa kwa ndoo nzima ya maji, halafu anapoamka tu anakutana na mtutu wa SMG unamkodolea macho. Mpo chini ya ulinzi kwa kushiriki wizi wa makumbusho ya Mbogoland. Ndivyo walivyoambiwa akina Jafari na kubakia midomo wazi wasijue la kufanya, huku kila aliyejaribu kujitetea kwa kukimbia au ujanja wowote alizibuliwa na kitako cha bunduki na kuendelea kutandikwa akiwa uchi mpaka aliposalimu amri. Mmoja wa watu walioleta viubishi vidogo vidogo alikuwepo Jafari, ambaye mpaka anatulia chini alikuwa ameshatandikwa vibaya sana. Hapo wakaamriwa kuvaa nguo zao, huku polisi wengine wakiendelea kuikagua nyumba ile na kukuta silaha mbili aina ya SMG ambayo ilikuwa inamilikiwa kinyume na sheria. Muda wote wale wasichana walikuwa wajitetea kuwa wao hawajui akina Jafari na wala hawakuwa na mahusiano nao zaidi ya kukutana usiku mmoja na kukubaliana kwenda kulala nao. Mtakwenda kuachiwa kituoni baada ya kutoa maelezo, ndivyo walivyojibiwa. Upande wa Eric alilala mpaka saa 3 ilimkuta akiwa bado kitandani. Sio kwamba alikuwa amelala, ila alikuwa macho kabisa. Si unajua Eric amezoea kuamka mapema. Hata leo alishafumbua macho mapema sana, nadhani kwenye saa 11 kasoro. Akaona wasichana wanne wakiwa wamemzunguka kitanda chake, huku mikononi mwao wakiwa wameshika vitu vya kuogea kama vya jana usiku. Akaona mambo yale ya jana yanataka kujirudia tena. Halafu hapa alipo ni sehemu ya kifalme, Kama alivyosema babake kuwa hapa ni amri tu. Ukweli ni kwamba Eric akaamua kujifanya amelala mpaka mida fulani alipowaona wale wasichana wakiondoka pembeni ya kitanda chake, lakini hawakwenda mbali, walikwenda kukaa kwenye viti vya meza ya kulia chakula. Hapo Eric akajifanya tena amelala. Eric alitulia pale kitandani huku akitafakari mambo mengi sana, ikiwa ni kauli ya huyu mfalme anayejiita ni baba yake kuwa aachane na mambo ya huko alikotoka na kwamba atachagua msichana mzuri wa kuishi naye. Aliwaza juu ya mpenzi wake Irene ambaye moja ya ndoto zake ni kuja katika nchi hii, kama sio kuishi au kuwa mchumba wa mtoto wa mfalme, japo hatakuja na kuondoka. Eric aliwaza hayo akiwa amefumba macho akizuga amelala, pengine wale wasichana wataondoka zao. Lakini mpaka mida ya saa 3 kasoro ambayo ilikuwa ni lazima Eric aamke, bado wale wasichana walikuwepo pale chumbani, na mbaya zaidi walishasogea tena kitandani. Ukweli Eric hakuwa na ujanja, lazima aamke, maana mkojo ulikuwa umembana sana. Na mbaya zaidi huwa ana tabia fulani kuwa akiamka lazima dudu imesimama kweli kweli. Na nguo za kulalia alizozivaa zilikuwa nyepesi na hakuvaa nguo nyingine ndani. Eric uzalendo ulimshinda, alikurupuka toka kitandani na kuanza kukimbilia kule alikoogea jana, maana ndiko kwenye choo, huku wale wasichana wakimungia, maana ilikuwa ndio kazi yao hata kumfungulia mlango wa chooni. Huyu ndiye mwana mfalme bwana. Habari za asubuhi mwenye kijana, kila mmoja kati yao alikuwa anasema hivyo huku wakimfuata kwa mwendo wa haraka. Nzuri, alijibu Eric kwa mkato. Hakujua kama wale vijana wawili wenye miili ya nyumba walikuwa wamesimama kule mlangoni. Ukweli maisha haya yalikuwa ni magumu kwa Eric ambaye alishuhudia mmoja kati ya wale wasichana akiwahi na kumfungulia mlango wa chooni na yeye kuingia na mia, kisha akajifungia na kufanya yake. Hapana, lazima niombe simu yangu niongee na mama halafu na Irene, aliwaza Eric akiwa chooni anakojoa. Ukweli choo kilikuwa ni kizuri na kisafi. Upande wa pili, wawili hawa, yani mwenye kijana wa zamani na Tausi au Mama Bagia, walidumu wakiwa wamekumbatiana huku wakipigana mabusu kadha wa kadha kabla Eugene hajamshika Tausi kichwani na kumtizama usoni. Wakati huo akina shangazi walikuwa wanakodolea macho ya chuki akina Tausi. Tausi, kwa nini ulikimbia mpenzi wangu? Hebu niambie, bado upo kama ulivyoniacha? Alisema mfalme kwa sauti iliyojaa furaha iliyopitiliza, japo ilikuwa taratibu, huku wote wawili wakitizamana kwa macho ya furaha yaliyoanza kutokwa na machozi. Nipo vile vile mpenzi wangu, nimekuzalia mtoto, umefanana naye sana. Lakini hapo Tausi akakumbuka mwanae Eric ambaye toka jana hajaonekana na inasemekana amekamatwa kwa wizi, kitu kama uchungu kamkamata. Lakini akamsikia Eugene ambaye yeye alikuwa anamjua kama kijana akisema kwa furaha, Eric yupo nyumbani kwa baba yake, alishafika toka jana. Hapo Patricia na mama yake wakatizamana kwa mshangao. Tena safari hii waliziba midomo na shangazi yake Tausi akaanza kukohoa mfululizo. Wakati huo Tausi akatoa macho ya mshangao na kuganda kama vile ameona kitu cha kushangaza, kabla hajamkumbatia tena mpenzi wake kijana. Kumbe wewe ndiye uliyemuiba Eric wangu, mwenzio nilikosa usingizi, alisema Tausi huku shangazi akiendelea kukohoa kwa nguvu. Patricia hakuonekana kumjali zaidi. Wale walinzi wa mfalme wakamwonea huruma na kumsogelea ili kumsaidia, maana hali ya kukohoa kwa shangazi ilitisha. Mwacheni wala msihangaike naye, alisema mama Eric mara baada ya kujitoa kifuani kwa Eugene, na wale walinzi wakati amri. Yaani Tausi, unawakataza wasimsaidie mama? Patricia aliuliza kwa mshangao. Kama wewe mwenye mama unashindwa kumsaidia, nani mwingine anaweza kutoa msaada? Alisema Tausi, kisha akamshika mkono mpenzi wake ambaye hakumjua kuwa ni mfalme wa nchi ya Mbogolende, ambaye alikuwa anawatizama Patricia na shangazi yake kwa macho fulani ya kuvuta kumbukumbu. Karibuni ndani mnywe chai na bagia, alisema Tausi akiwatizama wale walinzi wa mfalme huku anamvutia mfalme ndani, lakini walinzi wawili Wakatoka mbio na kuwa ndani ya nyumba huku mfalme akimzuia Tausi asiingie ndani. Hapo Tausi akashangaa kidogo, maana aliweza kuona wale jamaa wanafanya ukaguzi mkubwa sana mle ndani, kisha akasogea mbele ya mfalme na kumweleza, ewe mfalme, ndani kupo salama, unaweza kuingia. Hapo ndipo Tausi alipomtizama Eugene kwa mshangao zaidi. Kumbe wewe ni mfalme? Tausi aliuliza kwa mshangao. Mfalme akatabasamu kidogo. Tena nina muda mchache sana, inabidi tuondoke pamoja. Natakiwa kwenye kikao cha kutaja siku ya kuwatambulisha kwa wananchi wangu na dunia kwa ujumla, alisema mfalme Eugene. Na hapo Tausi akakumbuka siku ambayo Patricia alibadili channel ya television iliyokuwa inaonyesha habari za Mbogolende. Hapo Tausi akamtizama Patricia kwa macho yaliyojaa hasira. Upande wa pili wa kwanza kufika kituo cha polisi wilaya walikuwa ni Irene na baba yake, ambapo waliomba kukutana na OCD na wakafanikiwa wakimueleza shida yao, na kwa heshima ya Dr. Simoni, OCD aliwajibu vizuri tu. Hakuna mtu aliyeletwa hapa kwa wizi wa vitu vya makumbusho, ila kuna watuhumiwa ambao wamekwenda kukamatwa hivi sasa. Mmoja wao anatambulika kwa jina la Jafari ambaye ni mmiliki wa gari aina ya Toyota Verossa lenye namba T, alisema OCD akimueleza Dr. Simoni na mwanaye. Mpaka hapo Dr. na Irene wakajua hawakuwa na njia nyingine zaidi ya kuonana na wale wapelelezi wa Mbogolende. Wao ndio watakaomueleza kuhusu ukweli wa yupo wapi Eric, na kama wao wakisema hawajui kweli, baba mimi na ripoti kupotea kwa Eric na mama ndiye anayehusika, alisema Irene kwa sauti iliyojaa machungu, wakiwa wanageuza gari tayari kuondoka. Na kabla Dr. Simoni hajasema lolote, wakaliona gari lao linaingia na dereva wa gari hilo alikuwa ni mama Irene. Wakapishana kama hawajuani, wao wakaondoka zao, wakimwacha mama Irene anaegesha gari na kushuka kuelekea ndani ya kituo akiwa mwenye nia ya kwenda kumkandamiza Eric. Hata kama mmejifanya kuniwahi, lazima Eric aozee jela, alisema mama Irene kama chizi. Mama Irene kabla hajafika meza ya mapokezi akasikia mungurumo wa magari ukiingia pale, ila anageuka akaona magari manne yakiingia moja kwa moja, moja likiwa kama lile ambalo alilifahamu la Jafari, moja kama aliyoyaona yanaelekea mtaani kwao, mawili ya polisi, huku polisi wakiwa wamening'inia, huku watu kadhaa wa kike na wa kiume wakiwa nyuma, huku wale waliovalia kiraia wakiwa wamekalishwa chini. Ile magari kusimama tu, wale watu waliokalishwa chini wakaanza kushushwa kwa kusukumwa hovyo hovyo, kila mmoja akijitetea la kwake. Lakini kilichomvutia mama Irene ni mmoja kati ya wale vijana waliokuwa matumbo wazi, ni kama alimwona sehemu. Jamani, naomba mpigie simu babangu, atawalipa vitu vyenu, alilalamika yule kijana ambaye mama Irene alimkumbuka kwa jana usiku pale Mahenge alitaka kumlamba denda kwa nguvu, ikiwa ni kujaribu pia kumkojolea. Hebu sogea jambazi mkubwa wewe, alishuhudia akisukumwa kwa nguvu kuingizwa ndani. Huyu mshenzi kumbe jambazi, alisema mama Irene kwa hasira. Kwani unamfahamu huyu mshenzi? Aliuliza mmoja wa polisi waliokuwepo pale kituoni. Hata silijui, lilinifanyia fujo jana usiku, lilikuwa limelewa sana, alisema mama Irene huku akimsindikiza kwa macho yule kijana, kama sio kulewa sana na kuweza kumsukuma, basi angekuwa ameshamlamba midomo yake. Humjui huyu? Mbona maarufu sana huyu, anaitwa Jafari, yule mwenye maduka ya vifaa vya michezo, alisema yule polisi. Na hapo mama Irene akatulia sekunde kadhaa, ni kama anatafakari jambo, kisha akamtizama yule polisi. Unasema huyu kijana anaitwa nani? Mama Irene aliuliza kwa sauti ya mshangao wa kutokuamini. Anaitwa Jafari, ni jambazi, ameiba kwenye makumbusho ya Mbogolende, alisema yule askari huku akijiunga na wenzake kuwasukuma ndani ya kina Jafari. Au wakike wabakie hapa, tunahitaji maelezo yao tu, hawahusiki na ujambazi, ni mademu zao tu, alisema askari polisi mmoja kwenye cheo cha assistant inspector, yani mwenye nyota moja. Mama Irene ambaye alisikia maneno yale vizuri kabisa alitizama nje ya kituo cha polisi na kuliona gari aina ya Toyota Verossa jeusi ambalo lilimgonga mtoto wa wifi yake jana mchana karibu na eneo la nyumbani kwake.
Kumbe huyu ndio Jafari mwenyewe, aliwaza Mama Irene ambaye alikumbuka vizuri tukio la jana kule Mahenge. Makubwa. Nina mkosi gani mimi jamani? Alisema kwa sauti ya chini Mama Irene huku akiwa amesimama pale pale. Mama, nikusaidie nini? Maana naona kama hawajakusikiliza shida yako kutokana na hawa majambazi. Alishtuliwa Mama Irene ambaye ni kama network ilikuwa imekata. Akamtizama yule askari aliyemsemesha, alikuwa ni wa kike. Nina shida dada yangu. Kuna kijana mmoja alikamatwa jana, alisema Mama Irene akisita kidogo baada ya kuwaona wale watu wawili waliovalia suti nyeusi na miwani meusi ambao jana walikuja kumkamata Eric pale hospitalini kwao. Ehe, tena wale, alisema Mama Irene huku akiachana na yule askari akijaribu kuwasogelea wale wapelelezi wa Mbogolendi. Samahani baba, habari za leo, alisalimia Mama Irene akimgusa mmoja kati ya wale wapelelezi wawili. Salamu, habari yako, aliitika yule mpelelezi huku akisogelea mapokezi. Mwenzie alikuwa ametangulia. Samahani baba, vipi kuhusu yule kijana mwizi wa mali zenu? Mnaendeleaje na kesi yake? Aliuliza Mama Irene huku akimfuata yule mpelelezi ambaye alikuwa anavuka mapokezi, lakini akasimama ili kumsikiliza huyu mwanamke. Ndiyo, hawa tumewakamata. Kwani wewe ni mwandishi wa habari? Aliuliza yule mpelelezi. Hapana baba, pengine umenisahau. Mimi ndiye niliwaonesha yule mwizi mliyemkamata jana, alisema Mama Irene akijaribu kujitambulisha. Mbona hakuna mwizi tuliyemkamata jana? Wezi ni hawa na tunaamini kuna wengine, alisema yule mpelelezi na kugeuka na kuelekea ndani. Lakini mlimkamata Eric, alisema Mama Irene akipiga hatua kuvuka mapokezi, lakini akadakwa juu juu. Halo, wewe ni nani na una shida gani? Hebu rudi huko, alisema askari mmoja wa kiume mwenye lafudhi ya Kikurya. Hapo ndipo Mama Irene aliporudiwa na akili kuwa yupo kituo cha polisi na ana mipaka yake. Samahani baba, alisema Mama Irene na kugeuka. Wakati huo akasogea yule askari wa kike. We mama, hebu njoo unieleze shida yako, maana nilikuwa nakusikiliza na wewe ukanipuuza na kumfuata huyo bwana, alisema yule askari wa kike, yani WP, akimshika mkono Mama Irene na kutoka naye nje ya ofisi. Samahani mamangu, yule ndiye nilikutana naye jana, nikajua atanikumbuka, hasa ananichanganya, alisema Mama Irene walipofika nje. Yule ni mtu wa huko Bogolendi, hawezi kukufahamu kama sisi tunavyokufahamu. Wewe si mama dokta, mna hospitali yenu pale NPF? Aliuliza yule askari wa kike, na hapo Mama Irene akapata nafasi ya kueleza shida yake kuwa anahitaji kujua kuhusu Eric ambaye alikamatwa jana akihusishwa kwa wizi wa bangili ya dhahabu ambayo baadaye iligundulika kuwa ni mali ya Mbogolendi. Hakuna mtuhumiwa wa kesi hiyo aliyeletwa hapa zaidi ya hao, labda walimtuhumu na kumwachia, alisema askari yule kwa sauti ambayo ilionyesha kuwa ana uhakika wa anachokizungumza. Hapana, bado hawajamwachia, sababu nimekutana na mama yake, alikuwa anakuja huku kumtafuta mwanaye asubuhi hii, alisema Mama Irene akiwa mwenye uhakika wa kile anachokiongea. Hebu nikwambie mama, ni kwamba hivi ninapokuambia umepishana na mume wako na yule binti yenu, nao walikuja kwa kesi hiyo hiyo na wamejibiwa kama ninavyokujibu mimi. Labda ungeenda kuwatafuta ili wakueleza walichoambiwa, alisema yule askari, na hapo Mama Irene akaondoka zake akiwa mwenye mawazo mengi. Hiki ambacho kinatokea ni kitu gani? Ukweli ilimchanganya sana Mama Irene, maana aliona kwa macho yake wale jamaa wakimkimbilia Eric kwenda kumkamata. Iwaje leo wakatae kuwa hawakumkamata mwizi jana? Au ni siri yao na hawataki kumtaja, na pengine ndiye aliwataja akina Jafari. Ni wenzake wanashirikiana kwenye wizi, alisema Mama Irene akiwa njiani anaelekea hospitali akiamini atakuta Irene na baba yake. Mke wangu, unamfahamu huyo Jafari mwenyewe? Maneno hayo yalimjia kichwani mwake, hata kama lakini sio kuwa na Eric. Hiyo aibu nani anaitaka? Aliwaza Mama Irene ambaye roho yake ilitokea kumchukia Eric na mama yake. Mawazo ya Mama Irene yalikuwa tofauti na ukweli, maana baada ya kutoka pale polisi Na kuona kuwa muda umeshakaribia saa 4, Irene na babake wakapata wazo la kwenda ubalozi wa Mbogolende, ambako walipowaulizia wale wapelelezi wakaambiwa kuwa bado hawajarudi toka huko walikokwenda. Lakini ngoja tuwaitie mmoja wa wafanyakazi wa hapa ambaye ni Mtanzania, labda anaweza kuwasaidia kuwaeleza juu ya huyo kijana mnayemtafuta, alishauri mmoja kati ya wale polisi. Ni kweli kijana, itakuwa vizuri sana, alisema Dr. Simoni. Upande wa pili sasa huku kwa Tausi, maongezi yalikuwa yanaendelea. Kumbe wewe ni mfalme? Tausi aliuliza kwa mshangao. Mfalme akatabasamu kidogo. Tena nina muda mchache mno, inabidi tuondoke pamoja. Natakiwa kwenye kikao cha kutaja siku ya kuwatambulisha kwa wananchi wangu na dunia kwa ujumla, alisema Mfalme Eugene. Na hapo Tausi akakumbuka siku ambayo Patricia alibadili chaneli ya televisheni iliyokuwa inaonyesha habari za Mbogolende. Hapo Tausi akamtizama Patricia kwa macho yaliyojaa hasira. Pati, ina maana mlikuwa mnamjua kijana ni nani? Mama Eric aliuliza ni Tausi kwa sauti iliyojaa mchanganyiko wa hasira na mshangao. Hapo Patricia akabakia ameinamisha kichwa chini, huku shangazi akaendelea kujikohoza na kuingia ndani. Ina maana hawa ndio wale niliwakuta kule Matogoro ulikokuwa unaishi kipindi kile? Mfalme aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, tena yani hawakuwahi kuniambia hata mara moja, alisema Tausi huku akianza kumuongoza mfalme ndani ya nyumba hii ya Mabagia wakifuatiwa na walinzi wawili. Kwa nini unafanya hivyo? Huyu si ulisema ni shangazi yako? Mfalme aliuliza kwa mshangao huku anakaa kwenye kochi la mtu mmoja. Ndiyo, ni shangazi yangu, ndiye ule alikuwa ananyanyasa. Nadhani niliwekwa kusimulia, alisema Mabagia huku akianza kuandaa chai pasipo kujali hali ya kuloa maji aliyokuwa nayo ambayo alikuwa amemwambukiza mfalme kifuani. Lakini Eugene akamdaka mkono. Sikia Tausi, muda umetutupa mkono. Nenda kaoge haraka, kisha tukaungane na Eric, atakuwa anatusubiri, alisema Eugene kwa sauti ya upole na utulivu ilionyesha wazi kujawa na furaha. Haya, ngoja nikaoge haraka, alisema Mabagia na kukimbilia bafuni. Usisahau bagia, nitakula kwenye chakula cha mchana, alisisitiza mfalme alionekana kujawa na furaha. Eti baba, Tausi amekuambia kuwa ninaumwa? Aliuliza shangazi yake Tausi kwa sauti ambayo usingeamini kuwa yeye ndiye aliyekuwa anaongea kule nje kusema Tausi hayupo. Hilo atajua Tausi la kufanya, alijibu mfalme. Kikapita kimya kidogo, yakasikika maji yanamwagika toka bafuni. Lakini baba, usiondoke na Tausi, sisi ni ndugu zake, tunaishi hapa, tunamtegemea yeye, alisema tena shangazi, huku Patricia akiibuka pale sebuleni na kuongezea, halafu mjomba akisikia atakasirika sana, wala usiondoke naye, Patricia aliongea. Upande wa pili, wakati yule polisi anafanya mpango huo, mara akatokea mmoja wa wafanyakazi ambaye alikuwa anatoka nje na gari lake aina ya Toyota Wish. Ni aje kaka, unaelekea wapi? Aliuliza yule polisi aliyekuwa anataka kwenda kumtafuta mfanyakazi mmoja wa pale ubalozini. Naenda kutafuta chai bwana, si unajua tena mida hii, alijibu yule jamaa na kutaka kuondoa gari. Sasa Hassan, hebu msikilize kwanza dokta, ana shida kidogo, alisema yule polisi. Na hapo Hassan Jumanne akamtizama Dr. Simoni. Oh bwana dokta, sikukuona kabisa, alisema Hassan huku anaondoa gari pale mlangoni na kulegesha gari, kisha akashuka na kusogelea aliposimama Dr. Simoni na mwanaye Irene. Niambie dokta, najua hunifahamu lakini mimi nakufahamu vizuri, alisema Hassan Jumanne akimpa mkono Dr. Simoni ambaye alitabasamu kidogo. Huwa najilaumu sana kwa kutokuwafahamu wote wanaonifahamu, maana leo hii ningekuwa nimeshamaliza shida yangu kama ningekuwa nakufahamu, alisema Dr. Simoni, huku Irene akionekana kutabasamu kidogo akiingiwa na tumaini la kusaidiwa kumpata mpenzi wake Eric. Shida nini mzee wangu? Aliuliza Bwana Hassan Jumanne akiwa amesimama karibu kabisa na dokta. Shida ni kwamba kuna kijana mmoja jirani yangu na ni mtu wa karibu wa familia yangu, pia ni rafiki wa mwanangu, alisema Dr. Simoni na kumuonesha Irene ambaye alitabasamu kidogo huku Hasani akimezea moyoni. Ukweli niliwatuma shamba, na kitu cha kushangaza, jana amerudi toka shamba, wakaja jamaa fulani wanne wakamkamata. Tulidhania ni polisi, lakini tulipofuatilia polisi tukaambiwa anahusishwa na wizi wa vitu vya Mbogolendi, yaani makumbusho ya Mbogolendi, na waliomkamata ni wapelelezi toka Mbogolendi. Sasa tunahitaji kuonana na wale wapelelezi ili kujua tunamsaidiaje, maana tuna uhakika kijana yule hajashiriki wizi huo, alisema dokta katika maelezo yake mbele ya Hasani. Dokta, kabla hujaenda mbali sana, ni kwamba hapa hakuna sehemu ya kuhifadhia wahalifu, na isitoshe sijasikia habari ya kukamatwa kwa mtu yeyote jana, ila leo tumejulishwa kuwa kuna wezi wamekamatwa na hivi sasa hapo polisi. Mmoja wao akiwa ni kijana mmoja anayejihusisha na biashara za vifaa vya michezo anaitwa Jafari, alisema Hasani. Na hapo Dr. Simoni akajikuta anatabasamu huku anamtizama mwanae. Kwani ndio yule Jafari anayemtajataja mama? Aliuliza Irene kama vile amependezwa na habari hizo. Nani mwingine? Ndiye huyo huyo. Mwanangu, macho yako yapo sahihi kabisa. Ndio maana naamini Eric hajaiba, alisema Dr. Simoni akionyesha kufurahishwa na ile habari ya Bwana Hasani ambaye ni kama alishtuka kidogo. Unasema huyo kijana mnayemtafuta anaitwa nani? Hasani aliuliza akizuia mshtuko wake usionekane wazi. Anaitwa Eric. Eric kijana, alijibu Irene akiinua matumaini yake pengine wangepata ufumbuzi. Okay, mnakaa naye Seed Farm, alisema Hasani kama vile kuna jambo amekumbuka, huku dokta na mwanae wakiitikia kwa vichwa kukubali japo hawakuulizwa. Dokta, unaishi na binti moja mfupi hivi halafu mnene? Aliuliza Hasani akionyesha kwa mfano. Huyo ni mtoto wa dada yangu anaitwa Mage. Tena jana alipata ajali akiwa anatokea matembezi, alijibu Dr. Simoni huku yeye na mwanae wakimtizama usoni Bwana Hasani. Sina hakika, lakini hebu tufanye kitu kimoja. Niachie namba yako na wewe uchukue namba yangu. Lazima tutapata jibu, alisema Hasani, kisha wakapeana namba za simu na kuagana, huku Dr. Simoni akimsisitiza Hasani kuwa Eric sio mwizi na wala hanaga hiyo tabia. Irene alimwomba baba yake ampeleke nyumbani akaongee na mama Eric kuhusu ukweli wa zile bangili ili wajue namna ya kumtetea Eric pindi watakapohitajika kufanya hivyo. Hapo Dr. Simoni akaliongoza gari kuelekea Seed Farm kuonana na Mabagia. Upande wa Irene, baada ya kushuka kwenye gari lake aliloegesha kwenye maegesho ya pale NPF nje ya jengo la hospitali yao, akaelekea moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya mume wake, yani mganga mkuu. Akakuta hakuna mtu. Akatoka na kwenye ofisi ya dokta wa watoto, yani Irene, nako hakukuwa na mtu. Mama Irene akatoka na kuelekea kwenye wadi ya VIP alikolazwa Mage, akamkuta amelala fofofo. Habari za nyumbani dada, naona leo wote mmechelewa, alisema nesi mmoja aliyepokea zamu ya kumsimamia Mage baada ya yule mwingine kwenda kupumzika. Majukumu tu. Vipi huyu Mage amelala muda mrefu? Mama Irene aliuliza akimtizama Mage aliyekuwa amelala. Sio muda mrefu sana, amechomwa sindano ya usingizi, maana alikuwa analeta usumbufu. Anataka kurudi nyumbani. Anadai kuwa anataka kumwahi mpenzi wake Irene asije akamuwahi, alisema yule nesi huku anacheka, wakati mama Irene akitoa macho kwa mshangao. Ana wazimu huyu mtoto. Irene amchukulie mwanaume gani? Aliuliza mama Irene kwa mshangao wa dharau. Atakuwa amechanganyikiwa, maana anataja jina la mmoja hivi, sijui nani vile, Eric. Alikuwa anasema eti jamani niacheni nikawahi kabla Irene hajamuwahi Eric. Wakati mwingine alikuwa analia kuwa ameumia mguu, sijui kama Eric atampenda, ndiyo maana tukamchoma sindano ya usingizi, alisema yule nesi pasipo kujua kuwa mama Irene hakupenda kulisikia hilo jina. Achana na upuuzi huo, hebu niambie Dr. Simoni na Irene wameshafika hapa? Aliuliza mama Irene. Upande wa pili alisema tena shangazi, huku Patricia akiibuka pale sebuleni na kuongezea, halafu mjomba akisikia atakasirika sana, wala usiondoke naye. Patricia aliongea hapo. Mfalme Eugene akainua uso wake kumtizama Patricia.
Kumbe baba yake yupo hai? Mfalme aliuliza kwa mshangao huku anatabasamu. Ndiyo, sio baba tu, hata mama yake yupo, tena yupo hai. Tena ni mkali hatakagi ujinga, aliongea shangazi. Hapo mfalme akageuka kuwatizama wale walinzi wawili. Niitieni huyo mpelelezi tuliyemkuta hapa Songea, alisema mfalme, na haraka sana akaja yule mpelelezi. Sikia, kuna mambo ya kufuatilia hapa Songea kabla hamjarudi nyumbani. Maelezo yote mtapewa. Hivyo mtatafuta mwenyeji mmoja ambaye atawaongoza kutimiza hayo maagizo, alisema mfalme. Na wakati huo Mama Bagia alionekana akipita haraka toka bafuni na kuingia chumbani, huku akina Patricia wakiwa hawajui mfalme anataka kutoa maamuzi gani. Yaani huna haja ya kuwatafuta, hawawezi kukubali, maana walichukia sana ulipompa ujauzito na haukumhudumia. Yaani bila sisi wasingemsamehe hata huyu binti yao, alisema shangazi. Lakini sasa mfalme ni kama hakuwa na haja ya kuwasikiliza. Dakika 10 baadaye Tausi alitokeza sebuleni akiwa amevalia gauni fulani nzuri sana jipya ambalo siku zote alilitunza kwamba atalivaa siku akikutana na mwenye kijana, japo la zamani, lakini ilionekana vyema juu ya mwili ulioumbika wa Tausi. Wow, kweli wewe ni malkia wangu, ni malkia wa Mbogolende. Umependeza sana mpenzi wangu, alisema mfalme huku anainuka na kumsogelea Tausi akamkumbatia. Asante sana, kama unaniona bado mzuri, alisema Tausi wakiwa wamekumbatiana, kisha wakaachana na kushikana mikono wakianza kutoka nje. Baba, mbona unatuacha? Mimi naumwa, nahitaji msaada wenu, alisema shangazi huku akiinuka toka kwenye kochi. Hapo ni kama walimkumbusha kitu Tausi ambaye alisimama na kugeuka. Shangazi, kabla sijaondoka, naomba na nyie mtoke kabla yangu nifunge mlango, alisema Tausi ambaye alionekana wazi hakuwa anatania, maana alikunja uso wake kwa hasira huku anamtoa mfalme nje, kisha akarudi ndani ambako akina shangazi walikuwa wanatizamana kwa mshangao wa kutokuamini wanachokisikia toka kwa Tausi. Lakini Tausi, kweli unamfanyia hivyo shangazi yako bila huruma yoyote? Aliuliza Patricia kwa sauti ya kinyonge iliyoambatana na mshangao. Ninyi mna huruma na mimi? Hapana, mmezidi, naomba muondoke. Nifunge nyumba safari hii, Tausi aliongea huku anaingia ndani na kuchukua ile mifuko ya kina shangazi na kutaka kuitupa nje. Malkia, naomba nikusaidie, alisikika mmoja kati ya wale walinzi. Kauli hiyo iliwashangaza kuanzia Tausi mwenyewe na kina shangazi. Hapana Tausi, najua wamekufanyia maovu mengi, lakini hupaswi kulipa mabaya. Waachie wajiuguze kisha rudi kijijini. Kuhusu mambo mengine nitamwagiza balozi awasimamie hawa wapelelezi ambao watasaidiana na rafiki yangu mmoja ambaye nilisoma naye hapo Majogoro, alisema mfalme kwa sauti iliyojaa busara ya hali ya juu akiwa bado ameshikwa na butwaa. Tausi akaachia ile mizigo ya kina shangazi na kutoka nje kumfuata mfalme, kisha akaelekea kwenye magari. Sasa baba, unatuachaje? Maana hatuna hata hela ya kula, aliuliza shangazi huku akijikohoza kigonjwa gonjwa. Mtakula mlicholima, Tausi alijibu, na wakati huo mfalme akakumbuka jambo. Oh, kuna kitu umesahau, alisema mfalme, na hapo Mabagia akakimbilia ndani kwenda kuchukua lile deli la Bagia na kuingia nalo kwenye gari la mfalme, likibadili harufu na kuipoteza ile harufu ya perfume ikitawala ya Bagia. Magari yakaondoka huku shangazi na Patricia wakiyasindikiza kwa macho. Ndani ya gari, kitu ambacho msikilizaji wangu hukijui ni kwamba Tausi mawazo yake yote ilikuwa ni safari ya kwenda na kurudi, ndio maana hakubeba hata nguo moja ya kubadili. Hebu nieleze malkia wangu, nasikia Eric sasa ana mchumba? Mfalme aliuliza akiwa anacheka kidogo. Ni kweli ana mchumba wake, ni mzuri tena wanapendana sana. Sidhani kama yule binti anapata usingizi kwa kutoweka kwa Eric, maana wao wanadhani amekamatwa na polisi, alisema mama Eric akionekana kutokutulia. Pengine alitamani aonekane na watu waliokuwa wanamfahamu, lakini hakujua kuwa swala hilo ni gumu kwa muda huo, sababu huyu aliyekuwa naye sio kuonekana hovyo. Yaani kama ujio wake ungetangazwa leo hii mji huu Ungekuwa umepigwa deki mpaka barabara. Okay, hebu nieleze sifa zake huyo Irene unaisema ni mchumba wa Eric. Nione kama anafaa kuwa mchumba wa mtoto wa mfalme, alisema mfalme wakati wakiwa wanakaribia barabara kuu ya lami. Na ndio wakati walipishana na gari moja dogo aina ya Toyota Volt Z, nalo likielekea wanakotoka wao, huku mama Eric akijitahidi kuwatizama waliokuwa kwenye ile gari ambalo alijua kuwa ni Irene, lakini hakuweza kuwaona kutokana na vioo vya giza vilivyopandishwa mpaka juu kwenye magari yote. Ndiyo huyo anapita, alisema mama Eric na kuanza kumweleza kuhusu Irene, sifa, tabia na uwezo wake. Huku safari inaendelea, kitu ambacho mama Eric alikuwa akijui ni kuwa alikuwa anapelekwa uwanja wa ndege kwenda kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Upande wa pili, baada ya kupata majibu kuwa mumewe na mwanae hawajafika pale hospitali, mama Irene akaamua kutulia pale hospitali akiendelea na majukumu yake ya kila siku, huku akiwaza juu ya vitu viwili. Moja ni kuhusu huyo Jafari ambaye alikuwa anafikiri kuwa ndiye mwanaume bora kwa mwanae, ambaye licha ya kuwa ni jambazi aliiba vitu ambavyo mwanzo walidhania kuwa ni Eric ndiye aliyeiba. Pia kijana huyo kwa kuonyesha kuwa hafai kabisa, amekutwa na wanawake ambao kwa masikio yake ameshasikia akisema kuwa alikutana na kukubaliana kuwa waende kufanya uzinzi. Mshenzi sana huyu kijana, na huu wote ni mkosi wa huyu Eric. Sijui kwa nini hata tulikwenda kujenga jirani yao, aliwaza mama Irene, huku akiwaza pia kuhusu Eric mwenyewe yuko wapi, au kapelekwa kwenye vituo vidogo vidogo vya polisi, maana wizi wa bangiri ni mdogo sana. Hayo ndiyo mawazo yaliyoendelea kunyanyasa moyo wa mama Irene, akitamani kuhakikisha Eric anaozea jela. Hakutaka kabisa kuona Irene anakuwa na Eric. Sijui amewapa nini hawa watoto. Hebu ona hata Mage naye anaweseka juu yake, alisema mama Irene, ambaye kuna wakati alikuwa anaongea peke yake kiasi kwamba manesi wake na wagonjwa wakamshangaa. Irene na baba yake wakiwa wamepishana na magari mawili meusi aina ya Toyota V8 ambayo yalielekea mjini, wakaenda moja kwa moja nyumbani kwao ambako ile wanasimama na kushuka tu. Irene akaongoza moja kwa moja nyumbani kwa kina Eric kwenda kumuona mama Eric. Irene akiwa hajui kuwa mama Bagia kapishana naye njiani. Alipofika nyumbani kwa kina Eric akagonga mlango mara moja alipoona kimya, na kwa kuwa mlango upo wazi na pale nyumbani alishapazoea, akaingia moja kwa moja ndani akichungulia jikoni. Hakumuona mama Bagia, akaelekea sebuleni ambako kabla hajafika akasikia kama watu wanaongea na kulaumiana. Ona sasa mwanangu, mwenzio huyo ameshabahatika, alisikika shangazi akiongea kwa sauti ya majonzi. Ni sababu yako we mama, yule taira wako asingeniharibia maisha yangu. Hapo Irene akatega sikio vizuri akifananisha sauti kama ni ya mama Eric au ni ya yule mama yake mkubwa Eric. Wala usimsingizie mwanangu Jose, mbona mwenzio Tausi aliweza kuzuia, wewe uliponzwa na pombe. Hapo Irene akajua kuwa yale mazungumzo hayakuwa na faida kwake, akajitokeza sebuleni. Shikamoni, alisalimia Irene na kushuhudia akipiga mkausho wa maana na kina shangazi ambao sura zao zilionyesha wazi kuwa walikuwa na simanzi. Samahani, namuulizia mama Eric, aliongea Irene kwa sauti ya upole ambayo ilikuwa inahitaji huruma. We mtoto, kwani umekosa nini mpaka wang'ang'anie hawa wachawi na wezi wakubwa? Shangazi aliuliza kwa sauti ambayo usingedhania kuwa huyu ndiye yule mgonjwa. Hapo Irene akatulia akitazama chini, huku Patricia akidakia. Tena mshukuru Mungu hujazaa naye, we tafuta mchumba uolewe, achana naye huyu mshenzi. Hapo Irene akawatazama vizuri wawili hawa ambao walionyesha hawatanii, yaani wanamaanisha wanachokiongea. Samahani, mimi nimemuulizia mama Eric, alisema Irene kwa sauti tulivu na ya upole. Mfuate huko alikoenda kuzurula, usituletee makelele hapa, alisema shangazi kwa sauti iliyojaa chuki. Lakini bibi, hupaswi kufanya hivyo kutokana na umri wako. Kwa sasa ungekuwa ni mtu wa kutubu dhambi zako, alisema Irene, kisha akaondoka zake akiwaacha akina Patricia na mama yake wanamkodolea macho ya hasira. Irene baada ya kufika nyumbani kwao aliingia chumbani kwake na kujifungia chumbani huku Akijaribu kupiga simu ya Eric ambayo ilikuwa inakosa majibu sababu ilishazimwa. Wakati wa babake alielekea hospitali. Nitakutafuta na nitakupata tu Eric, aliwaza Irene ambaye aliamini kuwa Eric alikuwa katika wakati mgumu sana. Irene aliwaza sana mpaka alipopitiwa na usingizi. Kule alikokwenda kunywa chai Bwana Hasani hakuchelewa sana. Aligeuza ofisini kwao na kuendelea na kazi, huku akiwaza jinsi ya kutafuta ukweli juu ya kukamatwa kwa kijana anaitwa Eric, ambaye yeye alihisi kuwa ni mtoto wa Mfalme Eugene wa Mbogolendi, yani wa pili, mtu ambaye yeye alisoma naye chuo cha uongozi Matogoro. Hassan Jumanne akiwa anaendelea na kazi zake, mara akapokea ujumbe toka kwa secretary wa ubalozi wa Mbogolendi kuwa anaitwa ofisini kwa balozi huyo. Hasani akaacha kazi zake na kuelekea haraka ofisini kwa balozi ambako aliwakuta wale wapelelezi watatu ambao walikuwa wamebakia hapa nchini baada ya yule mwenzao kumpeleka Eric Mbogolendi. Bwana Hasani, kwanza kabisa salamu zako nyingi sana toka kwa Mfalme Eugene, alisema balozi akimsimulia Hasani kuhusu ujio wa Mfalme Eugene na lengo la safari kuwa ni kuja kumchukua mwanamke aliyezaa naye, na jana tulimpata yule kijana ambaye tulimtafuta kwa muda mrefu na sasa ameshasafirishwa kwenda Mbogolendi, alisema balozi akisisitiza kwamba lile swala mpaka sasa ni siri ya juu, yani top secret, hivyo hakutakiwa kumweleza mtu yeyote mpaka kijana huyo na mama yake watakapotangazwa siku ambayo itatajwa kwenye kikao ambacho kilitarajiwa kukaliwa saa 4 asubuhi, yani muda mchache ujao. Na hapo ndipo Hasani akapata jibu kamili, japo tayari alishakosa fedha ambayo alistahili mtu ambaye angeweza kutoa taarifa ya mahali alipo mwanamke aliyezaa na mfalme huyo. Jambo la pili, mfalme amekupa jukumu la kuwa msimamizi mkuu wa mambo yafuatayo. Moja, kusimamia ujenzi wa nyumba ambayo itajengwa kwenye eneo la Malkia Tausi. Pili, kusimamia maagizo yatakayotolewa kuhusu huduma na mambo mengine kuhusu familia ya Tausi. Kwa kifupi, utakuwa unasimamia mambo ya kifamilia ya Malkia kwa huku Tanzania, alisema balozi, akiongeza kuwa kwa sasa atashirikiana na wapelelezi wale kuhakikisha wanafika kijijini kwa kina Tausi na kuwachukua wazazi wa Tausi ili wapelekwe Mbogolendi wakashuhudie mjukuu wao akitangazwa kwa mfalme ajaye, huku akisisitiza kufanyika kwa haraka safari hiyo, sababu mfalme leo ndio atataja siku ya kumtangaza mwenye kijana. Naam, Bwana Hassan sasa alikuwa ameshapata jibu la kumpa Dr. Simoni, lakini ilikuwa vigumu kumpigia simu na kumweleza ukweli halisi, sababu muda wote alikuwa na wale jamaa, huku akijua kabisa kuwa lile swala lilikuwa ni siri kubwa. Lakini pia alijua akichelewa kumwambia itakuwa ni maumivu makubwa sana kwa msichana Irene ambaye ameonyesha moyo wa huruma kwa kijana huyu ambaye licha ya kuwa dokta lakini amempenda Eric ambaye alikuwa anaishi kwa kudharauliwa mpaka na mwanamke mwenye sifa mbovu kama Mage. Lakini yeye hakujali, alimpenda kijana huyu pasipo kujua kuwa ni mtoto wa mfalme. Na mbaya zaidi, utamaduni wa Mbogolendi ni kwamba siku ya kutangazwa lazima kijana huyu achague msichana bikra ambaye atakuwa ndiye mke wake. Sasa itakuwaje kwa msichana Irene ambaye anaonekana wazi kuwa na mapenzi ya dhati kwa kijana yule ambaye alimpenda bila haja ya kumfahamu kuwa ni kijana huyu ni mtoto wa mfalme? Hapana, lazima nifanye kila linalowezekana ili nifikishe ujumbe, aliwaza Hassan huku anachukua simu yake na kuanza kuandika ujumbe, akihakikisha mmoja wale wapelelezi aliyekaa naye siti ya kati hawezi kuona anachokiandika. Ukweli safari ya mfalme Eugene na Tausi, au kama tunavyoweza kumuita Malkia Tausi, ilikuwa ni burudani, maana ukiachilia Tausi kuwa ndiyo mara yake ya kwanza kupanda ndege, akitawaliwa na uoga mkubwa alionao, akihisi tumbo linapwaya na kujaa. Pia yalimkuta kama yaliyomkuta mwanae Eric, maana alishuhudia wasichana warembo waliovalia vijichupi na sidiria wakiwahudumia kwenye chumba kizuri mle ndani ya ndege, ambapo mabagia hakujivunga akaonje kila chakula kilichoonjeka, tofauti na Eric alisafiri akiwa na mashaka ya tuhuma za wizi. Kwa hiyo huku juu hakuna barabara, akijaribu kuchungulia nje na kuona mawingu na ardhi kwa mbali. Eugene akacheka kidogo.
Maana toka wanaanza safari maswali kama hayo ya kutoa ushamba yalikuwa mengi sana. Na hakushangaa kwa kuwa alikuwa anayajua maisha ya Tausi. Hakuna barabara ila kuna njia za kupita ndege, alijibu Mfalme Eugene ambaye kichwani mwake alikuwa anawaza vitu viwili. Moja ikiwa ni jinsi usiku wa leo utakavyokuwa mfupi kwake, na mbili aliwaza juu ya kijana wake Eric na mchumba wake. Ukweli yeye ndiye mwenye mamlaka ya kubadili utamaduni wa kuchagua mchumba kama alivyofanya babake kipindi yeye akiwa anatakiwa kumchagua msichana. Lakini kilichomuumiza kichwa mfalme ni kwamba wasichana wa siku hizi wengi wanaangalia maisha bora, sio mapenzi. Na kwa kuwa mwanae ni mtoto wa mfalme ambaye muda wote atarithi kiti chake, ni rahisi kwa mwanamke yeyote kujifanya anampenda kwa dhati. Lakini hakuna aliyefahamu mawazo kama Eric ni future king, aliwaza mfalme. Ndege ilikaa hewani kwa dakika 15 tu, kisha ikagusa ardhi ya nchi ya Mbogolendi. Mapokezi ya pale airport upande wa VIP yalikuwa kipekee kwa Tausi, japo alikuwa ni ya kimya kimya. Tausi alishangaa wakimwagiwa maua kila walipokanyaga na watu wakiwaonyesha heshima kubwa sana. Na mwisho wa safari wawili hawa wakatengana, Tausi akichukuliwa na mshauri mkuu ambaye Tausi alimkumbuka mara moja kuwa ndiye mwanadada ambaye aliwahi kuonana naye Songea miaka mingi iliyopita, ambaye aliambatana na wasichana warembo kwenda kwenye makazi ya mfalme, huku mfalme akielekea kwenye mkutano na wakuu wa majimbo, maana tayari muda ulishatimia. Waandishi wa habari toka kwenye mashirika makubwa ya habari duniani walikuwa ukumbini wakisubiri kauli ya mfalme Eugene Eric Mbogo wa Mbogolendi juu ya siku ambayo atamtangaza mtu ambaye atatambuliwa kama mtoto wa mfalme na mrithi wa kiti cha ufalme kwa miaka ijayo. Na ndiyo siku ambayo the future king ama mfalme ajaye huyo atachagua msichana wa kuishi naye. Tausi aliongozwa na kupelekwa ndani ya jumba zuri la kifalme na kuingizwa kwenye chumba maalumu akiwa na wasichana 10 ambao ukiwafananisha na Tausi kwa muda ule ungeshangaa kwa nini wanamhudumia yule mwanamke namna ile, maana wao walionekana bora kuliko Tausi. Ewe malkia mwema, naomba uwaruhusu hawa vijakazi wako wakuhudumie kama mfalme alivyotaka, alisema yule mwanamama mshauri. Na kama ilivyokuwa kwa Eric mwanae, Mama Bagia ambaye hakuwa anajua ule utaratibu wa kuwajibu, akasema hakuna tatizo. Karibu watu wote ulimwenguni mida hii walikuwa wametega macho na masikio kwenye vifaa ambavyo hutumiwa kupatia habari, mfano TV, radio, kompyuta na simu zao, huku akionyesha kuwa na hamu kubwa ya kusikia kauli ya mfalme wa Mbogolendi. Sio raia wa kawaida pekee, hata viongozi wa nchi mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa na watu mashuhuri nao walikuwa wanasubiri kwa hamu kusikia mfalme ataongea nini. Dr. Simoni mara baada ya kufika pale hospitali alikutana na mke wake ambaye alionekana wazi kutokutaka kuongea na mume wake huyo. Vipi hali ya Mage? Dokta aliuliza, ikiwa ni njia ya kupima hasira ya mke wake. Kama ungetaka kujua hali ya Mage, ungekuja mapema. Wewe si uliona muhimu kufuatilia mwizi kuliko kuja kumwangalia mtoto wa dadako, alisema Irene kwa sauti ya chini, akionyesha kuwa hakutaka watu wa nje ya ofisini kwake wasikie. Mke wangu, mpaka dakika hii Eric hakuna aliyethibitisha kuwa Eric ni mwizi au anashikiliwa kwa kosa la wizi, alisema Dr. Simoni. Hapo mke wake akatulia akisikilizia kitu fulani kama mwiba kilichouchoma moyo wake. Ni kama alikumbushwa kuwa Jafari ni jambazi hata kama yeye sio mwizi. Sasa amekamatwa kwa kosa gani? Aliuliza Irene, na kabla ya jibu lolote Dr. Simoni mke wake akaendelea juu kwa juu. Na hata kama sio mwizi, hivi mume wangu unamtakia maisha gani ya Irene? Kweli kumlea na kumsomesha kote kule aje aolewe na mtu ambaye hata haeleweki? Mama Irene aliuliza kwa sauti iliyojaa machungu makubwa. Mke wangu, ifikie wakati ujiulize kitu gani kinachokufanya umchukie kijana wa watu? Maana hakuwahi kukufanyia lolote baya zaidi ya kutuchukulia kama vile watu wa karibu, akitutumikia kama vile tumemwajiri, lakini hakuwahi kutuomba hata shilingi. Na zaidi, yeye ndiye aliokota fedha yangu na kunikabidhi. Bado namuona hafai. Isitoshe Irene mwenyewe ndiye aliyempenda, alisema Dr. Simoni kwa sauti fulani iliyojaa busara, akitegemea pengine mke wake angemwelewa, lakini ndio kama alikuwa anazidisha mafuta kwenye moto. Yaani wewe, sijui ni mume wa aina gani ambaye unashindwa kuelewa maana ya malezi na upendo kwa mtoto. Irene lazima awe hivyo sababu ametokea kumpenda. Lakini sio kila anachokifanya mtoto ni kitu cha kuunga mkono. Mwisho wa siku aibu inakuja kwetu na sio kwa Irene mwenyewe, alisema Mama Irene kwa sauti ambayo sasa ilianza kupanda juu. Mimi nipo tayari kuibeba aibu ambayo itasababishwa na wawili hawa, alisema Dr. Simon kwa sauti fulani ambayo japo ilikuwa bado kwenye upole, lakini ni kama ilikuwa liwalo na liwe. Na kama Irene akiolewa na Eric wakati wanasaini cheti cha ndoa, na wewe huwa unasaini taraka yangu na mali tunagawana nusu kwa nusu, alisema Mama Irene kwa sauti ya juu iliyojaa hasira. Kisha akataka kuondoka kutoka nje, lakini mume wake akamdaka mkono kumzuia. Sikia Mama Irene, kwa njia unayoenda ya kumchagulia mtoto wanaume majambazi, ukitaka hata kila kitu nitakupa, na mimi nikaanza upya, sitoumia kwa lolote kuitetea amani ya mwanangu, alisema Dr. Simoni kwa sauti ya chini lakini iliyojaa hasira za ghafla, ambaye safari hii alitangulia kutoka mwenyewe na kuchungulia nje ya ofisi akiwatizama wagonjwa waliokuwa wanasubiri kuingia ofisini kwake. Aje mmoja mmoja, alisema na kuingia ndani akipishana na mke wake mlangoni akitoka kwa hasira. Na wakati huo huo akaingia mgonjwa mmoja. Mama Irene alitembea kwenye korido huku nafsi yake ikimsuta juu ya kauli ya mume wake kuwa yupo tayari kumwachia kila kitu ili mradi mwanae apate amani. Ina maana mimi ndiye mwenye makosa kumtakia mwanangu maisha mazuri, alijiuliza Mama Irene ambaye alijipa jibu wakati huo huo. Hata kama nimekosea kwa Jafari, lakini wapo vijana wengi wa maana ambao wanamhitaji mwanangu na wanaweza kumpa maisha mazuri, sio huyu mlala hoi, aliwaza Mama Irene huku anatoka eneo la hospitali na kuelekea kwenye mgahawa, yani kantini, ambayo hutumia kupata chai na chakula cha mchana. Akiwa njiani aliona watu wengi wakiwa biza na simu zao. Lakini pale pia alipofika mgahawani pia aliweza kuona watu wengi sana wakitazama TV. Hapakuwa na sehemu ya kukaa. Kuna nini leo kwenye TV? Alijiuliza Mama Irene huku anatizama kwenye TV akiwa amesimama mlangoni. Akaona ni matangazo live kutoka Mbogolendi, matangazo ambayo mfalme alikuwa anahutubia baraza la wakuu wa majimbo wa nchi yake. Mama Irene akaona haikuwa na maana kwake, maana hakuwa na uwezo wa kuhudhuria. Kwa kifupi, aliona kuwa ni habari ambayo kwake haikuwa na faida kutokana na kutokuwa na hadhi hata ya kumsogelea huyo mtu atakayetangazwa. Ningekuwa nakaa huko ningetoa hata rushwa mwanangu achaguliwe na mtoto wa mfalme, aliwaza Mama Irene wakati anaelekea kwenye kantini nyingine. Kantini ya pili nayo ilikuwa ni vile vile. Hapo Mama Irene hakuona kama kuna umuhimu wa kuagana na mume wake, akaondoka zake kuelekea kwenye gari na kuondoka kabisa eneo lile kuelekea nyumbani ambako aliamini kuwa anaweza kula anachohitaji na pengine kuongea na mwanae ili kumshawishi aachane na mawazo juu ya Eric. Upande wa pili, Hasani alifanikiwa kutuma ujumbe kwa Dr. Simoni na muda mchache baadaye walikuwa wameshafika kijijini Liwena na kuwakuta wazazi wa Tausi ambao licha ya kuwa na umri mkubwa pia maisha yao yalikuwa ni duni sana. Sisi ni rafiki zake na babake Eric, mume wa Tausi. Amefurahi sana kukutana na Tausi baada ya kupotezana kwa muda mrefu. Hivyo yeye pamoja na Tausi wametuagiza tuje kuwachukua ili mkatembee huko wanakoishi. Hiyo ndio gia walioingia nayo akina Hasani. Mbona tuliambiwa kuwa ni mtu wa hovyo? Anawezaje kuwa na marafiki wazuri kama ninyi? Alishangaa Matausi. Wapelelezi watatu na Bwana Hasani wakacheka kidogo. Ni nani alikuambia hivyo? Aliuliza Bwana Hasani. Wifi yangu, tena sasa hivi yupo huko huko kwa Tausi. Tunamjua wenyewe, alisema Matausi. Mpaka hapo yule mpelelezi aliyekuwa na mfalme nyumbani kwa Mabagia akawa ameshapata jibu na kuwaambia wenzake wakati wanawasubiri baba na mama wa Tausi. Kumbe ni yule bibi, sijui ana roho gani. Yaani wale inabidi tukawafukuze mara moja, maana mfalme alisema tukianza ukarabati asibakie mtu pale.
Alisema yule mpelelezi kwa sauti ya chini kabisa. Hata watoto waliokuwa na chogo wanashangaa gari wasiweze kusikia. Hapo ilichukua kama nusu saa kwa wazee hawa wawili kujiandaa, kisha safari ya mjini ikaanza. Huku muda wote Hasani akitizama simu yake kama itakuwa imeingia ujumbe kutoka kwa Dr. Simoni kuwa ameelewa alichomwambia. Irene alitizama miguu yake akilinganisha na sehemu ambayo alitakiwa kuingia. Akaona hata haifanani, akatizama kushoto na kulia, pengine kungekuwa na sehemu ya kunawa miguu, maana alichafuka kwa vumbi, lakini hakukuwa na maji wala bomba la maji. Akaona ni bora avue viatu na kujipangusa zaidi vumbi, maana ilikuwa lazima aingie ndani, sehemu ambayo ameelezwa kuwa Eric anaweza kuwepo mle ndani. Lakini ile anataka kuvua viatu, akasikia sauti ya msichana ikimwambia, hapana, usivue viatu. Hapo Irene akainua uso wake na kumtizama yule mwanamke ambaye alihisi kuwa ana nia mbaya na yeye, pengine kumwaibisha kwa kuwa na ustaarabu mbaya wa kuchafua ile zulia jekundu mbele yake. Irene akamwona msichana mmoja mrembo sana akiwa amesimama mbele yake, ambaye ukiachilia gauni refu alilolivaa, pia alikuwa amevalia vitu vya thamani kubwa sana kama bangili na hereni na mikufu. Hapo Irene akamtizama kwa mashaka yule msichana, kama huyu msichana anaishi na Eric, si ameshanisaliti? Hapo Irene akaingia ndani akimpita yule msichana bila kusalimiana naye. Ghafla Irene akatokea kwenye sebule kubwa sana lenye vitu vya thamani kubwa, akimwona Eric akiwa amelala kwenye kochi amezungukwa na wasichana warembo waliovalia nguo za ndani pekee, huku wengi wao wakimshikashika mwilini kama vile walikuwa wanamfanyia massage. We Eric, alijaribu kuongea Irene, lakini sauti yake ni kama ilimezwa na upepo, na hapo akashtuka toka usingizini. Dada, nimekuandalia chai. Irene aligeuza kichwa chake kutizama upande wa mlangoni, akamwona dada wa kazi akiwa amesimama mlangoni. Okay, nakuja, alisema Irene, na dada wa kazi akatoka akimwacha Irene amejilaza kitandani, ambapo hakukaa sana, akaingia bafuni kuoga, huku anawaza maana ile ndoto ambayo imejirudia kwa mara ya pili. Dakika 10 baadaye alikuwa sebuleni anakunywa chai huku akiwasha TV, ambapo alikutana na matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye ukumbi wa wajumbe wa majimbo ya huko nchini Mbogolendi. Mfalme wa nchi yao Eugene Eric Mbogo alikuwa anaongea na wajumbe wa majimbo ya nchi yake. Nikipata uwezo nitakupeleka Mbogolendi. Irene alikumbuka maneno ya Eric mara baada ya kuona ile habari kwenye TV. Akichukua simu yake na kujaribu kuipiga simu kwa Eric, lakini haikupatikana. Akatulia na kuangalia ile habari toka kwenye nchi ambayo alitamani sana kufika katika maisha yake. Kuanzia sasa ninatangaza kuwa kuanzia leo sherehe za kumtangaza mtoto wa mrithi wa mfalme zimeanza rasmi na kilele chake ni siku 2 zijazo, yani kesho kutwa. Sherehe hizo zitaendelea kwa wiki moja, alisikika mfalme akiongea, na hakuishia hapo. Katika maadhimisho hayo nitamtangaza mke wangu ambaye atatambuliwa kama malkia wa Mbogolendi. Pia nitamtangaza mtu ambaye atakuwa ni mrithi wangu hapo baadaye, ikiwa ni pamoja na kuchagua mchumba ambaye atakuja kuwa mke wake, alisema mfalme, huku ukumbi ukiripuka kwa shangwe, kabla ya kumaliza kwa kusema, karibuni wasichana wote wenye sifa, mje mkutane na mtoto wa mfalme. Karibuni wageni kutoka kila kona ya dunia kuja kuangalia sherehe hizi ambazo ni kubwa na muhimu katika nchi yetu. Irene alishusha pumzi ndefu, maana ni kama ile habari ilimkumbusha Eric ambaye alikuwa anapenda kumuita mfalme na yeye akiitwa malkia. Eric, wamekupeleka wapi mpenzi wangu? Ndio kwanza penzi letu lilikuwa linachanua, sasa limepotea ghafla kama limepatwa na jua la saa 8 mchana, aliwaza Irene. Na wakati huo huo akasikia mungurumo wa gari nje ya nyumba yao. Akainua kichwa kuchungulia dirishani. Ilikuwa ni Toyota Wish ambalo leo lilitumiwa na mama yake. Upande wa Eric alikuwa katika wakati mgumu sana, licha ya kufanywa kila kitu na wadada warembo, huku akipelekwa mezani akiambatana na wasichana wa mwaga maua na wale walinzi wake wawili wenye miili ya nyumba, na kukuta vyakula ambavyo aliambiwa kuwa ni kifungua kinywa, vyakula ambavyo yeye Hakuwahi kukutana navyo hata kwenye sherehe au sikukuu. Lakini Eric ambaye alipewa heshima ya hali ya juu, mawazo yake yalikuwa ni juu ya Irene. Moja, alikuwa na uhakika mpaka sasa Irene hajui yeye yupo wapi na anafanya nini. Pili, hakuwa na uhakika kama Irene bado ni mpenzi wake au alishaamua kuachana naye mara baada ya kuambiwa kuwa yeye ni mwizi. Maana hata mama Irene alionekana kutokupenda mahusiano yao. Tatu, baba yake yani mfalme alionyesha kutokuunga mkono yeye kuwa na mwanamke toka nje ya nchi yake na kutaka achague msichana wa hapa hapa Mbogoland. Lakini japo kulikuwa na wasichana wengi na wazuri, Eric hakuweza kuwalinganisha na uzuri alionao mpenzi wake Irene. Ila kuhusu mama yake Eric alikuwa na uhakika kuwa lazima baba yake atawasiliana naye na kujua yeye yupo wapi au pengine kumleta huku. Kwa kifupi Eric alikuwa katika wakati mgumu sana, akikumbuka jinsi walivyokuwa wanacheza na Irene na kuongea mambo mengi ya maisha yao wakiwa kule Songea, hasa shambani ambako kwa mara ya kwanza waliweza kuonjeshana utamu wa mume na mke. Hapo Eric alijikuta akiwa amekosa hamu ya kula kiasi kwamba hata vijakazi na walinzi wake waligundua swala hilo, wakidhania kuwa chakula kilikuwa na kasoro, maana Eric alikula kidogo sana. Akainuka na kuondoka akirudi chumbani kwake. Hapo wahudumu wa chumba cha chakula wakaita wapishi na kuwaeleza kuwa mtoto wa mfalme, yaani mwenye kijana, ameshindwa kula. Hapo sasa ukazuka mtafaruku na wasiwasi kwa wapishi wakihofia kupoteza kazi na pengine kuozea jela, maana mara moja wakaitwa wapelelezi na watu wa usalama wa taifa kuja kushuhudia swala hilo. Upande wa Dr. Simoni akiwa anaendelea kuwatibu wagonjwa wake, huku anawaza hili na lile juu ya mambo yanayotokea kwenye familia yake, hasa hii tabia ya mke wake. Akakumbuka kuwa hajaitizama simu yake kwa muda mrefu na mara nyingi hufanya hivyo akiwa anahudumia wagonjwa. Ndipo alipoitoa simu yake na kuitizama, akakuta kuna missed call kadhaa na jumbe kadhaa. Akazikagua haraka haraka akiona kuwa ni za kawaida ambazo hazikuwa na haraka, kasoro moja tu iliyotoka kwa mtu aliyemsevu kwa jina la Hasani wa ubalozi. Dr. Simoni akafungua ujumbe kwa pupa na kihoro, akausoma na kujikuta akitabasamu kidogo. Hapo akamaliza kumwandikia mgonjwa aliyekuwa mbele yake na kutoka nje. Samahani jamani, kuna dharura kidogo na kuja sasa hivi, alisema Dr. Simoni akiwaaga wagonjwa waliokuwa wanasubiri zamu yao kuingia kwa dokta huyo. Kisha yeye mwenyewe akatoka mbio mbio na kuelekea kwenye maegesho ya magari, akiingia kwenye gari lake lile la Irene na kuondoka mbio mbio kuelekea nyumbani, huku maneno ya ule ujumbe toka kwa Hasani yakijirudia kichwani mwake. Dokta, uwe na amani. Eric amepelekwa Mbogoland. Kuwa mtulivu. Mengine tutawasiliana baadaye. Ukweli dokta aliamini kuwa ujumbe ule ungetosha kumtuliza Irene na kusubiri taarifa zaidi. Ila Simoni alishangaa kichaa cha mke wake kufikia hatua ya kusema kuwa kama Irene ataolewa na Eric, basi na wao itakuwa mwisho wa ndoa yao. Sijui kapatwa na nini, aliwaza Dr. Simoni kabla hajaona kuna gari moja linampita kwa kasi, huku mtu aliyekaa upande wa kushoto wa gari hilo akimuonyesha ishara ya kusimama. Japo mwanzo alishangaa kidogo Dr. Simoni, lakini mshangao uliishia baada ya kutambua lile gari kuwa ni rafiki yake ambaye ni mfanyabiashara mkubwa hapo mjini Songea, yaani Bwana Kidenya. Hapo Dr. Simoni akasimamisha gari pembeni ya barabara nyuma ya gari la Bwana Kidenya ambalo lilisimama kabla yake. Ina maana honi zote zile hukusikia dokta? Bwana Kidenya aliuliza mara baada ya wote wawili kushuka kwenye magari yao, huku Kidenya akimwacha mke wake ndani ya gari. Ah, Bwana Kidenya, si unajua si binadamu unaposongwa na jambo akili inakuwa kule ambako unaelekea. Vipi, kuna usalama lakini? Dokta aliuliza, maana Bwana Kidenya alionekana kuwa na jambo fulani muhimu sana. Usalama upo, ila kuna jambo uliniulizia siku chache zilizopita kuhusu Jafari kuwa na mahusiano na kijana wako, Kidenya aliuliza kwa sauti fulani ya utulivu. Upande wa pili, baada ya kuwa ameshaandaliwa na kuvishwa mavazi maalumu ya malkia na lile kofia la kimalkia lililoonyesha kuwa ni la dhahabu, Tausi alichukuliwa na wasichana wawili na kusogezwa kwenye kioo kikubwa sana ambacho kingechukua upana na urefu wa chumba kidogo cha kulala kama hivi vya kwetu vya 10 kwa 10. Ukweli Tausi hakuweza kujiona yeye mwenyewe zaidi ya wasichana watatu warembo sana. Kwani hiki ni kioo au video? Mbona mimi sionekani? Tausi aliuliza na kuwafanya wale vijakazi wacheke chini chini, wakidhania kuwa malkia wao wanatania. Lakini ukweli ni kwamba Tausi alipendeza kiasi cha kushindwa kujitambua. Alikuja kujitambua yeye ni yupi kati ya wale watatu ni baada ya wale wasichana kusogea pembeni ya kioo. Huku kuna maajabu. Mbona nimekuwa msichana mdogo kiasi hiki? Aliwaza Tausi na kuanza kujihisi kuwa yupo kwenye ndoto, maana hakuwahi kufikiria kuwa anaweza kuja kufanana na yule Tausi ambaye anamuona mbele yake. Ewe Malkia wa Mbogolendi, unatakiwa uingie kwenye mazoezi ya vitendo kama alivyoagiza mfalme, alisema mmoja wa vijakazi ambaye alionekana kuwa ndiye kijakazi mkuu. Kama amesema yeye sawa, alijibu Tausi akionyesha mwenye furaha. Na hapo wakampeleka kwenye jengo moja kubwa na nzuri ambako alianza kufundisha mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kula kwa kutumia uma, kisu na kijiko, kutembea taratibu, kusalimia kwa utamaduni wa Mbogolendi, pamoja na mambo mengine ya kiuongozi. Mambo hayo yalichukua masaa mawili mazima, akieleza kuwa darasa hilo litakuwa endelevu. Baada ya hapo akaelezwa kuwa anahitajika ukumbini kwa ajili ya chakula cha mchana pamoja na mfalme na mtoto wa mfalme. Mwanzo hakujua kuwa mtoto wa mfalme ndiye mwanae Eric, na kuna wakati alipotajiwa mfalme hakuwaza kwa haraka kuwa ndiye yule mwenye kijana wa zamani. Hata na yeye alipoitwa malkia ilichukua sekunde kadhaa kukumbuka kuwa ndiye yeye. Hapo akiwa anatembea kwa mwendo wa kimalkia, Tausi aliondoka na vijakazi wanne, wawili wakimwaga maua mbele yake, wawili wakiwa karibu yake kuhakikisha kuwa nguo zake na mavazi kwa ujumla yanakaa sawa muda wote. Upande wa Irene, baada ya kumuona mama yake anaingia ndani, akatamani kuondoka na kuelekea chumbani kwake, lakini akaona haitakuwa vyema mama yake akiona kuwa anamkimbia. Dada, niwekee chai, alisema mama Irene huku akipitiliza pale sebuleni na kuelekea chumbani moja kwa moja bila kumsalimia Irene. Kule chumbani hakukaa sana, ni kama aliweka funguo na pochi yake kisha akatoka na kurudi sebuleni. Mama, shikamoo, Irene alisalimia. Alikuwa ameshamaliza kunywa chai, anaangalia TV. Marahaba, alitikia mama Irene. Wakati huo dada wa kazi anaandaa chai ya bosi wake. Irene akainuka na kwenda kukaa kwenye kochi huku kimya kati yao kikitawala. Hakuna aliyemsemesha mwenzie zaidi ya kusikia sauti ya TV ambapo sasa ilionyesha matangazo ya moja kwa moja toka Venezuela. Watu waliokuwa wanahojiwa kutokana na shughuli hizi za ghafla za kumtangaza mtoto wa mfalme wa Mbogolendi. Unasemaje kuhusu maamuzi ya mfalme ambaye anataka kutangaza malkia na mrithi wa kiti chake kwa miaka ijayo, tena ndani ya siku moja? Hilo lilikuwa swali toka kwa mtangazaji akimhoji msichana mmoja mrembo ambaye alishawahi kuwa Miss Venezuela miaka kama miwili iliyopita. Ukweli imekuwa ni ghafla sana, lakini sio tatizo. Watu watakwenda kwa wingi, maana mpaka sasa nimemtuma meneja wangu akanikatie tiketi. Amekuta watu ni wengi sana wanakata tiketi za kwenda huko, na tiketi za moja kwa moja zimeisha kiasi kwamba itanilazimu kuzungukia South Africa ndio niingilie Msumbiji. Hapo nitakwenda kwa gari ambalo linaandaliwa na kampuni ya ndege itakayonisafirisha, alijieleza yule msichana mrembo. Okay, unaonaje hii tamaduni ya prince kuchagua msichana bikra? Pengine ni udhalilishaji au ni utamaduni kandamizi? Mtangazaji aliuliza. Sidhani kama kuna ubaya, sababu ni hiari ya msichana mwenyewe kupita mbele ya prince. Natamani ningekuwa bado msichana ningepita mbele ya jukwaa hilo. Natamani ningekuwa malkia mtarajiwa. Si unaniona nilivyo mzuri? Alimalizia mwanadada huyo kwa kufanya utani kidogo. Hivi Irene, kwa akili zako kabisa ndio unaona Eric pekee ndio mvulana ambaye anafaa kuwa mchumba wako? Mama Irene aliuliza kwa sauti iliyojaa machungu baada ya kimya cha muda mrefu pale sebuleni. Lakini Irene hakujibu kitu, akaendelea kutizama TV. Hebu ona, nyumba inakosa amani sababu ya kijana mpuuzi kama yule, tena hana mbele wala nyuma. Unataka umkabidhi mwili wako Auchezee na kuufubaisha. Kwa nini lakini Irene mwanangu? Safari hii mama Irene aligeuka na kumtizama Irene. Mama, sidhani kama una neno la kufanya nibadili maamuzi yangu na kusahau upendo wa kweli wa mtu mwenye kila sifa ya kuwa mume bora. Yaani siwezi kumsahau mtu ambaye nikifumba tu macho naiona sura yake. Nikilala ndio kabisa, hata mchana naota kuhusu yeye. Yaani siwezi. Alisema Irene na kumfanya Irene akunje uso kwa mshangao. Sikia mwanangu, utaweza tu. Jitahidi, huo ni mchezo ameucheza Mabagia. Hata wale ndugu zake wamenieleza kuwa yule mama ni mchawi sana, na ukizubaa anaweza kukuharibia usichana wako, alisema Irene kwa sauti ya kubembeleza mwanae. Lakini akashangaa Irene akitabasamu. Mpaka hapo ndipo nazidi kukupa uhakika kuwa mama upo tofauti na Eric alivyo. Eric nimeanza kumpenda kabla sijafika hapa nyumbani, kabla yeye hajajua kuwa nampenda. Alinipa hiyo dawa saa ngapi? Isitoshe ndiye mwanaume pekee nilimpa dunia yangu, na mimi sipo kama wanavyowaza, alisema Irene kwa hasira na kuinuka kuelekea ndani, yaani chumbani kwake, akimwacha Irene anamtizama kwa hasira. Unasemaje wewe? Ina maana mmeshafanya? Mama Irene aliuliza kwa hasira kubwa, lakini tayari Irene alikuwa ameshaingia chumbani kwake. Ukweli Mama Irene hakuona tena faida kukaa pale, akaamua kurudi kazini. Akaingia chumbani na kuchukua funguo na pochi yake akatoka nje, ambapo sekunde chache baadaye ikasikika mngurumo wa gari na kuondoka zake. Ukweli ni kwamba Bwana Kidenya ambaye aliwahi kumwona Irene akiwa na Eric siku ile ya ubatizo wa Janet akiwa kama mwenzake na kuvutiwa na muonekano na heshima ya kijana yule, yani Eric akiwa yeye na mke wake kama ilivyo kwa wengine, walitokea kubariki mahusiano ya vijana wale wawili, huku wakilaani kitendo cha kijana Jafari kushindwa kupokea mkono wa Eric na kusalimiana naye, kisha yeye kuondoka kwa hasira. Sasa basi, siku aliyopigiwa simu na Dr. Simoni akimuuliza kama aliona dalili ya uwepo wa mahusiano kati ya kijana Jafari na binti yake, ukweli ni kwamba Kidenya alishtuka sana. Sio tu kwamba alipenda kuona Irene akichumbiwa na Eric, kijana mstaarabu na mpole, ila alishtuka kusikia juu ya Jafari akihusishwa kutoka na Irene, japo wao hawakuona dalili ya jambo kama hilo. Ndio maana alikuwa mwepesi kumweleza Dr. Simon ukweli juu ya kijana huyo. Sasa kwa kuthibitisha hilo, leo hii aliposikia kuwa kijana Jafari amekamatwa kuhusishwa na wizi wa makumbusho ya Mbogolendi, japo alikuwa na safari ya kuelekea huko Mbogolendi kwa ajili ya kuweka mikataba na kuitangaza biashara yake ya vifaa vya magari katika sherehe hizi za kumtangaza malkia na mtoto wa mfalme, lakini akaona ni vyema akimtafuta kwanza Dr. Simoni ili ampe hizo habari, ndipo aendelee na mipango yake ya safari ambayo ilikuwa masaa machache yajayo. Hilo nimelisikia leo asubuhi, lakini hapa kuna mkasa umetokea mpaka anashindwa kuelewa imekaaje hii issue, alisema Dr. Simoni na kuanza kumsimulia Bwana Kidenya juu ya mambo yaliyotokea kuanzia ile siku alipokuja kumpa habari za mchumba wa Irene mpaka safari ya kina Irene shambani na mgogoro wake na mke wake juu ya kutaka Jafari ndo awe mchumba wa Irene na kisa cha Eric kukamatwa kwa kesi ya wizi wa bangili ya dhahabu ambayo Irene anasema alipewa siku moja kabla ya tukio la makumbusho kutokea. Kuna jamaa ameniambia kuwa Eric amepelekwa huko Mbogolendi, ndio nakwenda kumjulisha mwanangu ili atulie kidogo, maana anaweza kujidhuru kwa kutokujua huyo mwenzie yupo wapi, alisema Dr. Simoni. Na hapo Kidenya akadakia, Dokta, mimi na ushauri mmoja, kwa nini tusiende wote ukajaribu kumsimamia yule kijana? Maana kuingia Mbogolendi hakuhitaji visa, ni pasipoti peke yake. Nadhani itakuwa vyema ukienda kumtolea ushahidi kama Irene ana uhakika na hicho anachokisema, alisema Kidenya na kuthibitisha kuwa hata wao walimwona Irene akiwa amevaa bangili hizo za dhahabu, huku Eric akiwa amevaa kidani cha dhahabu pale kwenye ubatizo. Na kuahidi Bwana Simoni, mimi na mke wangu tutakuwa pamoja na nyie bega kwa bega kuongea na watu wa Mbogolendi, na wafahamu vizuri, ni wasikivu na hawawezi kuhukumu kimakosa. Lazima haki itapatikana. Wakiwa wanakubaliana na hayo, huku wakiwa wamesimama pembeni ya barabara, Mara akaliona gari aina ya Toyota Wish linakuja kwa spidi na ghafla likachepuka na kusimama upande wa pili wa barabara, wote wakiwa wanajua atakayeshuka. Wakamwona Mama Irene akiwa anashuka kwenye gari na kuvuka barabara akiwa amekunja sura kwa hasira, na alipowafikia hakukumbuka salamu wala mdudu anaitwa Salamu. Unaona ujinga wako? Kama tungeshirikiana kumzuia mtoto asiende shambani na yule kijana aliyelaaniwa, yasingetokea haya yaliyotokea, alilalamika Mama Irene kwa sauti ya juu kiasi kwamba watu waliokuwa wanapita na safari zao wakageuka kuwatizama. Shemeji, shida nini? Hebu tulia kwanza tuongee, unajua hapa ni barabarani, alisema Kidenya kwa sauti ya upole akijaribu kumtuliza mke wa rafiki yake, huku mke wa Kidenya ambaye muda wote alikuwa kwenye gari akishuka na kusogea pale waliposimama mume wake na kina Dr. Simoni. Shemeji, tena wewe ndio usiongee kabisa. Zile sifa za kijinga ambazo ulizileta kwa huyu Rofa ndio zimezua haya yote. Haya sasa, mwanangu ameshaharibia usichana wake na mtu ambaye hana mbele wala nyuma, alisema Mama Irene kwa sauti ya juu huku akimtizama Bwana Kidenya na kuzidi kuwafanya wapita njia wazidi kushangaa. Dada, unamuita hivyo mtoto wa mwenzio wakati na wewe ni mama? Safari hii aliuliza mke wa Bwana Kidenya kwa sauti ya upole kama mume wake, na Dr. Simoni akadakia hapo hapo. Mke wangu, hebu ona hawa wana uwezo kuliko sisi, lakini bado wanajua thamani ya mtu. Inakuwaje wewe? Lakini kabla hajamaliza kuongea akadakwa juujuu na mke wake. Usiniambie huo upuuzi. Kama wanaweza so mpatie mtoto wao huyo mwizi, lakini sio mwanangu, alisema Mama Irene kwa sauti iliyojaa hasira. Hapo Kidenya na mke wake wakatizamana kwa mshangao. Okay, yote kwa yote, mimi na Irene tuna safari kuelekea Mbogolendi, maana Eric amepelekwa huko. Tunakwenda kuhakikisha tunamsaidia kutoka kwenye kosa ambalo hakulitenda, alisema Dr. Simoni huko mke wake akimsikiliza kwa umakini sana. Na alipomaliza tu mke wake akacheka kidogo, tena kile kicheko cha dharau. Sawa, safari njema, lakini ukirudi wewe umeshaandaa taraka yangu, na ujue kama ulivyosema mali zote ni za kwangu, maana nyie mnataka umasikini, alisema Mama Irene na kuondoka zake akivuka barabara, kisha akaingia kwenye gari lake na kuondoka kwa spidi kali akielekea mjini ambako hospitali yao iko, akiwacha kina dokta wakimsindikiza kwa macho. Hapo wakapitisha maamuzi ya kukutana baada ya lisali moja waanze safari kwa gari la Bwana Kidenya. Wakaagana na Bwana Kidenya akarudi mjini na mke wake, huku dokta akielekea nyumbani kwake. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu hii ya Binti Tausi. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu hii ambayo itakuwa ni sehemu ya 16. Jamani, mambo yanazidi kuwa ni fire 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 fire. Yaani hapa Irene na baba yake wanakwenda Mbogolendi. Je, Irene atafanikiwa kumuona Eric? Na Eric atafanikiwa kumuona Irene? Na je, maamuzi ya Mfalme Eugene wa pili yatakuwa ni yapi juu ya kijana wake huyu Eric kumchagua binti, yani kumchagua msichana ambaye atakuwa ni bikra ili aweze kuwa mke wake wa hapo baadaye? Na utaratibu wa huko Mbogolendi ni kwamba kijana anamchagua msichana ambaye ni bikra. Je, mfalme atabadili utaratibu wa nchi yake ama itakuwaje? Maana ni kizungumkuti. Basi nikutakie happy Valentine Day wewe na yule umpendaye. Asante sana, mimi nakupenda sana, yani love you so much.